Njenge, nini kimetokea kwa Simba leo? Nini hasa tofauti ya ASEC ya Dar es Salaam na tuliyoishuhudia leo Benini?
Ya, nafikiri kwangu mimi kitu cha kwanza ambacho naweza kusema kwa ASEC, mwalimu alichanga karata zake vizuri sana, kwa maana alifanya kazi nzuri sana ya kusoma ubora wa wapinzani wake akiwa Dar es Salaam na kuangalia ni namna gani sahihi atakavyocheza katika mchezo ambao wao watakuwa katika uwanja ambao wanaamini ni uwanja wao wa nyumbani, ili waweze kupata kilicho bora katika mchezo huu, kwa sababu kuna baadhi ya sifa ambazo ASEC wamezionyesha leo ambazo hata katika mchezo wa kwanza walizionyesha, pamoja na kwamba walipoteza mchezo. ASEC wanaonekana wana ubora sana kwenye kuficha mpira. Passing yao ni nzuri sana kwenye pasi zile za kuelekea mbele, japokuwa hawakunufaika kwenye mchezo wa kwanza kwa kupata alama kwenye mechi ambayo ilichezwa Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku ni ubora ambao waliuonyesha pia hata kwenye mechi ya Dar es Salaam kwamba ni timu ambayo iko na sifa hizo. Lakini leo nadhani kilichoongezeka ambacho kiliwapa fursa zaidi ASEC kufanya kile ambacho wanakihitaji na pengine kupata aina ya matokeo ambayo wanayataka, kinaanzia nafikiri ilikuwa kwenye utendaji kazi kwa upande wa wachezaji kwa upande wa Simba, kwa maana ukitazama approach ya mechi kwa mwalimu haikuwa mbaya, kwa maana ya kuanzia kwenye mfumo wa 4-2-3-1 ambao aliingia nao kocha wa Simba Pablo, ilikuwa ni wazo zuri sana, anakwenda ugenini, akaenda ana mabeki wanne, akawa ana viungo wawili ambao ni Jonas Mkude na Muzamiru ambao wote ni wazuri pia katika kusaidia ulinzi kwenye timu. Akaenda akiwa na Pape Ousmane Sakho upande mmoja wa kushoto, upande wa kulia Kibu Dennis, na pale eneo la nyuma ya mshambuliaji alikuwepo Larry Bwalya, alafu mshambuliaji pekee akawa ni Meddie Kagere. Ukiangalia kwa namna ilivyokuwa na namna ya utendaji sasa ilivyokuwa uwanjani ni kwamba Simba walijaribu kutaka kuwafanyia pressing hawa ASEC Mimosas kwenye eneo lao, kuwalazimisha kufanya makosa, na moja kati ya eneo ambalo ASEC ndio alionekana kufanikiwa na likaweza kuwapa uwanja mpana sana wa kwenda kupata matokeo aliyoyapata ilikuwa ni kuishinda ni kumudu ama kuishinda pressing ambayo Simba walikuwa wakifanya. Ukitazama tangu mchezo unaanza, Meddie Kagere, Pape Ousmane Sakho, Kibu walikuwa wakipambana sana kufika kwa wakati kwenye matukio, kwa maana kuwapa pressure mabeki wa kikosi cha ASEC ili wasianze kufanya build up ya mashambulizi kuanzia kwenye eneo lao. Lakini kwa bahati mbaya sana kwenye hili Simba wakawa hawakufanikiwa. Walikuwa kiasi kikubwa wachezaji wa sehemu ya ulinzi kwa upande wa ASEC walionyesha ubora mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba wanaishinda pressing ya Simba na wakajikuta wanakuwa comfortable wakiwa na mipira ambayo wako nayo, pamoja na kwamba Simba walikuwa wanajaribu kuwatengenezea pressure, na baada ya kuwin kwenye eneo hilo kukawa sasa ndipo sehemu ambayo ilianza kuwapa ama ilitengeneza ule uhuru ambao ASEC aliupata na kwenda kupata magoli mawili. Magoli mawili ya kwanza niseme. Kitu kingine ambacho pia nilikiona kizuri kwa ASEC, walikuwa bora kwenye kutumia nafasi ambazo walikuwa wakizipata. Moja kati ya vitu vizuri sana upande wao. Ukitazama nafasi iliyotokea kwenye goli la kwanza, haikuwa nafasi rahisi sana, lakini wakaitumia wakafunga goli. Goli la pili ambalo mimi naweza kusema haikuwa haswa nafasi, lakini ni ubora wa mchezaji ndio ambao ulifanya aibadilishe na kuifanya kuwa nafasi. Anapokea mpira na turn katika eneo ambalo unaweza ukaamini anaweza akahitaji kupasia tena, lakini anafanya maamuzi moja kwa moja ya kujaribu golini na anakwenda kufunga. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kingine, silaha nyingine muhimu sana kwao, kwamba nafasi ilikuwa inapotokea basi inatumika kikamilifu. Na ukitazama pengine kama si ushujaa wa golikipa Aishi Manula, pengine tungeweza kushuhudia magoli zaidi ya yale matatu ambayo ASEC waliweza kuyapata. Lakini kwa upande wa Simba, kitu kingine ambacho nilikiona ni changamoto kwa upande wao, walikuwa slow sana leo, walikuwa wakicheza taratibu mno, kiasi ambacho ilikuwa ukitazama speed ya ASEC wanapopata mpira kwenye eneo lao, kwenye kuvuka ile nusu ya uwanja kuielekea nusu ya wapinzani, ilikuwa ni spidi kubwa, tofauti na vile ambavyo Simba wakiwa na mpira walikuwa wakifanya build up taratibu sana, kiasi ambacho kwa timu kwa nature ya soka la Afrika, ukicheza away manake Huhitaji possession kubwa sana ya mpira, unahitaji kuwa bora zaidi kwenye matukio muhimu uwanjani.
Kweli.
Kwa hiyo nadhani Simba walihitaji zaidi leo kuhakikisha kwanza wanakuwa bora kiulinzi, na pale wanapokuwa na mpira ni kufanya haraka build up ya mashambulizi kuelekea katika lango la ASEC Mimosas, kitu ambacho Simba hawakuwa nacho, na ndio maana hata ukitazama hatukuiona haswa nafasi ambayo unaweza ukasema hii ni clear Simba waliipoteza. Haikuwa hivyo, kwa sababu walikuwa wako taratibu sana kiasi ambacho ASEC wanawahi kurudi kwenye eneo lao kwa wingi, wanawaacha Simba wanauchezea sana mpira nje ya box la ASEC. Baada ya hapo wao wakiwini mpira wanapiga pasi ndefu. Nafikiri uliona penalty ya kwanza ambayo ASEC waliipata ilikuwa ni baada ya kujibu shambulizi la Simba. Simba walikaa na mpira muda mwingi kwenye lango la ASEC, lakini wao walivyopata pasi tatu tu zimewafikisha tayari ndani ya box.
La Simba. Box.
Aishi Manula anakwenda kumcheza mshambuliaji badala ya mpira, mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty upigwe. Kwa hiyo nafikiri hayo ndio baadhi ya mazingira ambayo binafsi niliyaona yalichangia kwa kiasi kikubwa kuwafanya Simba wapotee na ASEC waweze kupata alama tatu ambazo kimsingi walistahili kabisa kuzipata.
Na ubora wa Aishi Manula, pengine tungekuwa tunazungumzia idadi tofauti na hii ambayo tunahitaji hivi sasa, akiokoa magoli mawili, pengine naamini sio tu amecheza vyema leo, basi anaweza kwa upande wangu ni man of the match Aishi Manula, na ameendelea kuonyesha ubora na utofauti kwenye eneo ambalo analichezea kwenye michuano hii tangu inaanza.
Kwa maana ya ukiangalia kwa maana ukitazama kwamba ukiwa unahitaji kutafuta aliye perform katika kiwango bora kwa upande wa Simba, nafikiri unaweza kumtaja Aishi Manula kama man of the match kama ulivyosema, lakini kama utamtafuta man of the match kwa overall, kwangu mimi nafikiri Aziz alikuwa bora zaidi, kwa maana ya mshambuliaji wa ASEC Mimosas alikuwa bora zaidi kwa mtazamo wangu, lakini kwa maana ya performance kwa Aishi Manula alikuwa kwenye ubora, alipunguza, alifanya save nyingi, save nafikiri tatu ambazo zilikuwa ni dhahiri zingeweza kufanya ASEC waweze kupata magoli, ukiachilia mbali penalty mbili ambazo alizicheza ambazo kimsingi pia ziliendelea kuwafanya Simba waendelee kuwa hai mchezoni.
Wa ASEC.
Kwa maana kama ile penalty ya kwanza wangefunga ASEC, manake ilikuwa wangeweza kuwa wamepata tayari magoli matatu mapema kabisa tangu first half, kitu ambacho naamini kingeweza kuleta taswira ambayo ni tofauti kabisa, lakini mwisho wa siku kusave ile penalty kukafanya mambo yaweze kukaa katika hali ambayo Simba bado ikawa inaendelea kuwapa matumaini.
Yeah.
Kwa hiyo ubora wa Aishi Manula nadhani anaendelea tu kuprove kwamba kadri anavyoendelea kucheza hizi mechi ngumu ambazo zinampa changamoto zinazidi kumfanya kuwa imara zaidi kadri anavyopita kwenye changamoto za kukutana na michuano mikubwa hii ya Afrika ambayo anacheza sasa kwa miaka takriban 4 ama 5 mfululizo. Ni wazi kabisa anaendelea kuimarika siku hadi siku, na leo ameendelea kuprove uimara ambao yuko nao.
Tutazame kundi hilo pia, kundi D, kuna mechi nyingine imechezwa, na bila kusahau msimamo sasa na mechi za kumalizia hatua hii.
Mechi nyingine ambayo imechezwa katika kundi hili ni mechi ya Berkane ambao walikuwa ugenini wakicheza na Gendarmerie, na mechi imemalizika kwa sare ya magoli 2-2.
Ugenini.
Victor Adebayo akifunga magoli yote mawili kwa upande wa Gendarmerie, mmoja kati ya wachezaji ambao nafikiri michuano hii ya kombe la shirikisho mwaka huu imemtangaza vizuri sana. Imetangaza vizuri kipaji chake pengine kuliko vile ambavyo imeitangaza timu. Lakini kwa upande wa Berkane magoli yao yalifungwa na Fahli pamoja na Mekak akifunga goli dakika ya 90 hili la kusawazisha. Na baada sasa ya matokeo haya, msimamo wa kundi unaonesha ASEC ndiye kinara akiwa na alama 9, Berkane alama 7 kwenye nafasi ya pili, Simba alama 7 kwenye nafasi ya tatu, na Gendarmerie yupo kwenye nafasi ya 4 akiwa na alama 5. Kwa hiyo kwa msimamo huu tafsiri yake ni nini, Priska? Kila timu katika kundi hili ina nafasi ya kusonga mbele. Kwa maana ni kuchanga vizuri karata zako kwenye mechi mbili za mwisho ambazo zinachezwa, kwa maana ya mechi ya Berkane ambaye atacheza nyumbani dhidi ya ASEC na mechi ya Simba ambaye atacheza nyumbani dhidi ya Gendarmerie. Kwa hiyo kama Gendarmerie mwenye alama 5 ambaye yuko nafasi ya 4 kwenye msimamo akiweza kumtandika Simba kwa Mkapa, maana yake atafikisha alama 8.
Ambazo sasa iwapo Berkane atafungwa na ASEC, maana yake Gendarmerie ana nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali.
Ya robo finali.
Lakini vivyo hivyo kama Simba anamtandika Gendarmerie kwa Mkapa, anafikisha alama 10. Anafanya kazi ya kuangalia ASEC na Berkane watatoa matokeo ya aina gani, ambayo kimsingi sasa ni yani kwa kifupi Simba akishinda mechi yake ya mwisho basi atakuwa amejipa uhakika wa kusonga mbele katika hatua inayofuata ambayo ni ya robo finali, bila kujali matokeo ya ASEC na Berkane yatakuwaje, kwa sababu kama ASEC atatoa sare na Berkane, manake Simba na ASEC watakuwa wanaungana kwenda robo finali. Kama Berkane atamfunga ASEC na Simba akashinda, basi manake Berkane na Simba wataungana kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kila mmoja kwenye hili kundi yani hakuna ambaye mechi ya mwisho anaenda kukamilisha ratiba. Kila mmoja mechi ya mwisho anakwenda kuamua hatima yake katika kundi. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo ni vya kipekee kwenye hili kundi na kinachovutia ni namna ambavyo msimamo ulivyo. Na kitu kingine ambacho pengine ukijui Priska kwenye kundi hili ni kwamba katika hizi timu nne, kila timu alama zake imevuna ikiwa nyumbani tu, isipokuwa Simba na Berkane ndio ambao wamepata angalau alama moja wakiwa ugenini.
Ndio. Sahihi kabisa.
Lakini ASEC ana alama 9 kwa kucheza mechi kwa kushinda mechi zake 3 za nyumbani. Lakini hivyo hivyo Gendarmerie ana alama 5 ambazo amezivuna zote akiwa amepata alama zote 5 amezivuna nyumbani, kwa maana ya sare 2 na ushindi katika mchezo mmoja. Simba yeye ana alama 7, alama 6 amezipata home, alama 1 akiipata ugenini. Nafikiri unakumbuka kwenye mechi yake dhidi ya Gendarmerie. Na hivyo hivyo RS Berkane na yeye pia amevuna alama 7, alama 6 amezipata home, alama 1 pekee ndo ameipata ugenini.
Pata ugenini.
Sasa kwenye mechi za mwisho timu ambazo zinacheza nyumbani ni Simba ambaye anacheza nyumbani na Berkane anacheza nyumbani. Sasa kwa hiyo ni nini ambacho kinakwenda kutokea?
Bwana bwana. Kinakwenda kutokea.
Nafikiri ni moja kati ya mechi za kusubiri na kufuatilia kuona hatimaye ni nini kitatokea.